Kwa majina naitwa Doto Steven Masulubu, ninapatikana hapa Dodoma. Ni mjasiriamali wa viatu vya ngozi original, ambao viatu vya jeshi, vya shule. Kiukweli jana ndo nimepokea taarifa hiyo ya msiba. Niliumia, na katika swala la ujasiriamali namzungumzia, kwanza alitupigania sisi kama wajasiriamali. Cha kwanza ni kufanya biashara yetu katika mazingira ambayo si ya hofu. Lakini jambo la pili, alilenga kwamba sisi ambao tuko chini tupate ahueni ya kodi ambayo itatunyanyua tufike katika hatua ya juu. Kwa hiyo sasa jambo ambalo linakuwa linatuzunguka ni kwamba kama huyu kaondoka, je, mrithi atayafanya haya? Hilo ni swali la kila mmoja ambaye ni mjasiriamali ambaye anajiuliza. Lakini mimi ninachoamini ni kwamba waliobaki walikuwa sehemu ya uongozi wake, na naamini watakuwa ni warithi wa maono yake. Kwa siamini kama wanaweza akatusaliti, na tuna matumaini makubwa hata atakayekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naitwa Emmanuel Malole, ni mjasiriamali mdogo mdogo hapa Dodoma. Nimepokea kwa masikitiko makubwa sana huu msiba wa baba yetu, rais wetu mpendwa sana, aliyewekeza sana kwa vijana. Leo kwa kweli ni siku ambayo kila mtu ana huzuni kubwa sana. Kiukweli mimi binafsi nimeumia sana. Ni ghafla sana, ni bora hata tungesikia kwamba bwana huyu jamaa labda akaumwa akafanyaje, lakini ni ghafla sana kupata taarifa kama hizo.
Okay, kipi kikubwa ambacho utamkumbuka?
Nitamkumbuka kwa mengi sana Magufuli. Rais Magufuli mimi nitamkumbuka kwa mengi sana, kwa sababu kapambana pale pale ambapo palikuwa panaonekana pawezekani, yeye kafanya na pakaonekana. Nikimzungumzia Magufuli mimi siwezi kumaliza, ila tunaomba nisema haya machache kwamba Magufuli ni mwanaume kwa nafasi yake, kaiaminisha dunia kwamba inawezekana.
Ndio. Kipi kikubwa sana alikugusa wewe kwenye maisha yako?
Magufuli mwana kaishi ndani ya ndoto ya wengi. Hata mimi binafsi Magufuli kafanya niamini kwamba mimi naweza. Na anachoshukuru sana ni kwamba kaacha alama. Kaacha alama. Utasema kwamba kafanya nini, hautamaliza. Magufuli kagusa kila sekta. Unajua hata kama unapobisha, utabisha, lakini nafsi itakusuta. Mengi ya Magufuli bwana yanaonekana kwa macho. Mpaka sasa hivi mimi siamini kwamba yule mzee kalala. Lakini namuomba Mungu atupe kiongozi ambaye atayaishi maisha ya Magufuli. Magufuli ni mtu ambaye hakuogopa, ni mtu ambaye amepambana, amevunja ngome ambazo watu wengi walikuwa hawezi kuzivunja. Ilifikia hatua akasema kwamba mimi naweka maisha yangu rehani kwa ajili ya Watanzania. Yeye ni nani? Kwani hana nafsi? Kwa hiyo nawaomba sana wataobaki wachague kiongozi ambaye anaweza akalisi akayaishi maisha ya huyu mzee.
Kwa jina naitwa Elizabeth Samuel Sengerema, naishi Chamwino, niko hapa Dodoma, ni mjasiriamali, nafanya biashara. Kwa kweli kimsingi na kiuhalisia, msiba huu tumeupokea kwa majonzi makubwa sana. Kwanza umetushtua kwa sisi wananchi ambaye yani hatujategemea kitu kama hiko kitatokea. Kwanza imekuwa ni ghafla sana, alafu imekuwa yani kwa kweli imetuasili kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mimi binafsi nimejisikia masikitiko makubwa sana pamoja na familia yangu. Lakini sina budi kusema mengi. Tunachoomba Mungu atusimamie na Mungu atutie nguvu na Mungu aweze kutujalia zaidi na tuweze kuombeana wote sisi Watanzania tuliopokea hii hali ya msiba. Sio sisi tu wa Tanzania, nchi za nje zote, kila mtu kasikitika, kila mtu kaupokea msiba huu kwa hali ya majonzi. Umetugusa sana, nikiwemo mimi pamoja na familia yangu. Tumesikitika sana mpaka sasa hivi tuko tunaendelea kuomboleza huu msiba.
Na Mungu tu atusaidie, atutie nguvu. Watu wengi leo mjini hawakuwepo. Kwanza jua leo tu liko tofauti. Toka asubuhi kulivyokucha kumepambazuka kwa jinsi, yani kwa aina nyingine. Watu wengi hawako kwenye sehemu zao za kazi, wengi bado wanasikitika, mwingine mpaka dakika hii haamini ni nini kilichotokea. Hata mimi mwenyewe nimekuja mjini kama dakika 10 hapa nitafunga biashara nikaendelee kuomboleza msiba pamoja na familia yangu nyumbani, nikiungana na Watanzania wote kwa ujumla.